Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Watu wanne wamefariki kutokana na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu katika kaunti ya Kiambu. Kufikia sasa hospitali ya Thika Level 5 imepokea jumla ya wagonjwa 12 wanaoshukiwa kuugua maradhi hayo. Wakati huo huo, wakazi wa Eastleigh hapa jijini Nairobi wametahadharishwa kuhusu maambukizi ya kipindupindu. Hii ni kufuatia kukithiri kwa uchafu mtaani humo.
Hospitali ya Thika Level 5 imetenga wodi maalum ya kushughulikia wagonjwa wa kipindupindu wanaoendelea kuletwa kwa matibabu. Kulingana na daktari anayesimamia hospitali hiyo Andrew Toro, tayari watu 12 kutoka maeneo ya Ruiru, Juja, Kiandutu na baadhi ya maeneo ya Murang'a wamefikishwa hospitalini wakiwa na maumivu ya tumbo pamoja na kuendesha. Mmoja wa wagonjwa tayari ametengwa baada ya kuthibitishwa kuwa na maradhi ya kipindupindu. Kamati maalum ya watabibu imeshabuniwa katika kaunti hiyo kupambana na maambukizi ya kipindupindu.
We only have one patient whom we confirmed to have had cholera yesterday, and so far have not had any death arising from any confirmed cholera case within the hospital.
Maafisa wa afya tayari wamepiga marufuku uuzaji rejareja wa vyakula vilivyopikwa ili kuzuia maambukizi zaidi. Maafisa hao pia wameagiza kukagua vyakula katika hoteli zilizoko mijini.
As you know, cholera is a foodborne disease, so we are asking our people to exercise hygiene and to ensure that they practice good hand washing habits.
Jijini Nairobi, wenyeji wa mtaa wa Eastleigh wamelalamikia mrundiko wa uchafu na maji taka katika mtaa huo. Wakazi hao wanadai kuwa takataka mtaani humo hazizolewi, hivyo basi kuna hofu ya kusababishia maradhi.
After actually having a rehabilitated First Avenue a road, we've been witnessing the dumping sites of actually those waste from residential places.
Kufikia sasa mkurupuko wa kipindupindu umeripotiwa katika maeneo kadhaa ya humu nchini. Agnes Penda, KTN.